Waraka kwa Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 inasema, basi na tukielekee kiti cha neema na kupata rehema. Tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupate rehema na kupata neema itakayotusaidia wakati wa uhitaji. Mafafanuzi ya neno hilo yanasema nini? Tunaposema tukiendee kiti cha neema, neema ni zawadi ambayo sisi tumeipokea pasipo kustahili. Ni zawadi gani? Tunapotamka neema tunamtafuta Yesu, tunamtamka Yesu Kristo. Kwa nasema basi tukiendee kiti cha Yesu Kristo ili tupate rehema. Rehema ina maneno mawili. Rehema ina neno huruma. Rehema ina neno msamaha. Huruma na msamaha. Kwa hiyo anasema tukiende kiti cha Yesu Kristo anayetuhurumia na kutusamehe, ili tumpate Kristo atakayetusaidia wakati wa mahitaji. Kutafuta uso wa Mungu wakati ambapo hakuna shida, kujenga tabia ya ibada, kuja kwenye semina, kuja kwenye maombi, ukajikabidhi mbele zake. Kila siku unaamka, iwe ni usiku, mchana, asubuhi, lakini unakwenda mbele za Mungu, unajenga tabia ya kukabidhi mahitaji yako. Ndiyo tabia ambayo Mungu anahitaji kwa watoto wake, kwa sababu wakati wa taabu, wakati wa dhiki, ziko nyakati ambazo hupati nafasi ya kuomba. Kuna nyakati tunazidiwa, tunapigwa na maumivu kwenye moyo, adui anateka mioyo yetu kwa maumivu na mizigo, nyakati ambazo hatuwezi kuomba. Lakini ndipo unapojua thamani ya maombi yako na yaweka mbele za Bwana wakati wako wa amani. Ziko nyakati tunapigwa na magonjwa, magonjwa mazito ambayo hayapigi hodi. Ghafla umezidiwa, huwezi, uko pale kwenye ventilator, uko pale umezidiwa, hujielewi. Lakini maombi yako uliyoita ukaweka madhabahuni pa Bwana, wakati ule ndio anaachilia msaada kwa ajili yako. Kwamba tabia yako ya ibada, tabia yako ya kutafuta uso wa Mungu, kila unachokitamka mbele za Bwana huwa hakifi, kinabaki kuwa msaada wakati wa mahitaji yako. Sijui kama unanielewa. Unapoishi tabia njema, unapokabidhi mahitaji yako madhabahuni pa Bwana, yale mahitaji yako hayafi. Unapohitaji msaada wa Mungu kwa ajili ya ulinzi, tunalala usiku, hatujui usiku utakuwa nini, lakini kabla hujalala unajikabidhi mikononi mwa Bwana, na ikabidhi na nyumba yangu, Baba unilinde na uizi na kila namna ya uharibifu, wala wachawi wasiniguse. Unajiombea, unalala. Usiku ukiwa umelala, yako mambo mengi yanayotendeka, lakini thamani ya maombi yako Mungu anatenda. Wewe unapolala ujielewi. Wanapokuja wezi, yeye anawakwepesha, hawaigusi nyumba yako. Wanapokuja wachawi, wanakuta moto umekuzingira, wala wewe huoni, umelala usingizi, huelewi. Lakini thamani ya maombi yako ni wakati umelala, mabaya yanapokuja usiku, Mungu anakuzingira.